Kuna kitu gani unaweza kuniambia katika siku hizi ambazo wewe umetumia dawa?
Hizi siku nilizotumia dawa, okay, nilikuwaga sina hamu ya kula, yaani nilikuwaga nikiamka nimechoka sana, yaani nasikia, yaani hata nikijinyosha hivi mwili unakuwa unalia kacha kacha, ila sasa hivi naona hayalii sana, yani sichoki sana, hamu ya kula sasa hivi naipata. Kwa ule unafuu umeanza kuonekana.
Unafuu umeanza kuonekana. Nguvu ya kufanya kazi umeanza kuipata.
Nguvu ya kufanya kazi, japokuwa sijaanza kufanya kazi sana, naona kuna muda naenda kazini nafanya kazi, ila nawahi nyumbani kutumia dawa kwanza.
Na kuja kunywa dawa.
Kunywa dawa.
Kazini kwako na nyumbani sio mbali sana.
Sio mbali sana. Kwa naenda nafanya kazi, muda wa kunywa dawa ukifika naenda naandaa kama ulivyonielekeza, natumia, baadaye tena narudi kazini.
Nilikuelekeza vipi?
Ulinielekeza niwe nachemsha, niwe nakunywa ile saa 12 na ninywe maji ya uvuguvugu, nachemsha tena dawa ile nyingine tena napika hivyo hivyo yani. Sasa hivi naona afadhali, ndio maana nilivyoona kwamba upo, yaani mimi nilikuwa najua upo Kahama. Nilivyopiga simu ndo ukasema ulipita.
Nilipita lakini Kahama. Nikaa pale kama siku mbili tatu hivi.
Maana nilikuwa na siku siingii mtandaoni kwa mimi nikajua uko Kahama, nilivyopiga simu nikasema huko huko huko, nikasema basi nije tu nifanye kuone. Nikaamua kuja sasa uangalie ulipofikia. Ulipofikia. Ndio maana sasa nimekuja.
Una mke?
Hapana, sina mke bado sijaoa.
Utaoa lini sasa?
Nikikaa sawa ndo nitaoa. Mungu akisaidia nikikaa sawa.
Mungu akijalia ukikaa sawa ndiyo utaoa.
Kwa sababu mara nyingi ukienda kuoa lazima ukwambie mfanyeje mpime kwanza. Kwa kupima ukikutwa na hali kama hiyo lazima akuruke.
Na wakukatae.
Anakuwa anakukataa kwamba unataka ukaniue, nataka ukaniue na mimi.
Nataka ukaniue.